William, yani ulichotufanya kutualika sisi sio kitu kizuri. Uwezo ukaja ukatuweka kwenye mkeka.
Unajua kwa nini nimekuweka kwenye mkeka Mashuka?
Eh.
Kule tunakoenda kule, kwanza ni mwezi mtukufu.
Ramadhani.
Alafu mbona hujakaa vizuri Mashuka? Miguu ifanye hivi.
Okay.
Huu ni mwezi mtukufu Mashuka. Lazima uwe na maadili ya kumheshimu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na nadhani nguo japokuwa inakunaniu, inakufanya usikae kae vizuri.
Ndio.
Bwana kule wanasema tunapotaka kwenda kupindua meza kule si hamna meza Mashuka, kule kuna mkeka. Umeelewa eh? Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tunaenda kuvuka. Tunaenda kuvuka mto Naili pale na kwenye mfereji wa Suez na tunaenda kupanda zile piramidi. Wewe kwa pilau hili sisi tumeanza kusherehekea Mashuka mapema.
I say. Lakini jambo la heri, japokuwa mimi mwenyewe, yani mimi Mamelodi, yani unajua kwani tumeweka kwao kama kwetu, kwa sababu hili jambo tulishawahi kulifanya toka na Marumo. Kwa hiyo na maana sasa hivi tunaenda kulifanyia tena kwa Mamelodi. Kwa hiyo haya mimi utakuta nini? Mimi nakula ni nyama.
Sasa Mashuka, kwa haya matonge yako madogo madogo ndio ya kumtolea Mamelodi haya?
Nakwambia hivi.
Karibu.
Sio kwamba nani? Yaani ujue tonge ni tonge. Isipokuwa kwamba unalitupaje. Jinsi ya kulitupia ndio unajua kwamba unalitupiaje. Ila tonge ni tonge.
Lakini Mashuka, sisi tunacheza na klabu kubwa sana. Nadhani unalijua hilo. Sisi tunacheza na klabu kubwa sana na wewe pia anaona kama unacheza na klabu yenye ambayo inacheza vizuri, inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vifanyike kusudi uende kuwin. Mimi na asilimia kadhaa, lakini kwa kutumia pilau hii na sherehe ambayo tumeianza kabla ya mechi, mimi na imani timu zetu zinaenda kuibuka kidedea.
Ujue, sikiza nikwambie bwana William. Sawa, japokuwa unakutana na Giant, lakini ukiangalia Mamelodi na Yanga ndio timu inayozungumzwa kuliko timu yoyote hapa Afrika.
Mamelodi anakufa.
Kwa sababu wewe unacheza lakini inaonekana kama ni mechi ya kawaida tu, ni kama ndondo tu.
Ila Mashuka, kama kweli timu zetu zitananiu, mimi naahidi tutachinja ng'ombe, tutazuia mtaa.
Kwanza ujue kitu ambacho tutakuwa tukifanya sisi wana Yanga, yani ilibidi tushikamane toka mwanzo. Yani kwamba anachokifanya Simba ndio tukifanya sisi Yanga. Alafu sasa kwamba tu yani na tungeandaa nani ya kusema kwamba hapa lazima watu wafe 5 na kuendelea. Mbona walikuwa washatoka? Sema sasa kwamba sisi wenyewe, yani kwamba yani tunabaguana wenyewe kwa wenyewe. Lakini tungeshikamana toka mwanzo, hawa tayari hawa. Wewe unafikiri Mwarabu yeye nani?
Mwarabu yeye nani? Mwarabu nani?
Kwa hiyo Shetani na wewe kwa pamoja unasema kwamba Mamelodi na National Ahly tunaenda kuwaua.
Kwa nani timu zetu mbili hizi? Tukiongea kiuzalendo, tukimwangalia mtu kama Shabalala ni mtu ambaye hazikaji. Shabalala na wewe subiri kwanza.
Mpira wake.
Kuna Chama anajitahidi kimataifa. Ila na imani Simba pale asipofanya makosa anaweza kuja akafunga goli moja wakaingia matuta. Kumfunga Ahly mbili hamna. Na wakiingia matuta tu anaweza kania Simba kaingia. Kiuzalendo zaidi. Tunakuombea mazuri, lakini mimi na uhakika Mamelodi Sundowns pale South Africa wanatuzidi magorofa, wanatuzidi na bunduki, lakini kwa mpira kombe lina naingia nusu.
Unaingia nusu finali. Lakini
Mama mdogo nani nyama.
kwa Mamelodi Sundowns bwana, mimi unajua naogopa. Unajua hata draw ilivyokuwa inapangwa nilikuwa namuogopa sana Mamelodi.
Wile Mamelodi Sundowns wanatuzidi mpira wa basi.
Kwa unatakiwa nile tonge kama hili.
Ili tonge ndo la ushindi. Ili tonge ili. Ila naomba nyama.
Wewe.
Mashuka bwana, naomba nyama.
Bwana. Nyama shika hii.
Hata hii nyama ya ushindi. Hii nyama ya ushindi Mashuka hii.
Sasa unakutana na Mwarabu.
Tulikulaga Jangwani, nakumbuka Jangwani kipindi cha nani?
Unajua
Cha kumpiga tano, zile nyama zile. Nilikula nyama mpaka watu wakana nime.
Bwana, kama Yanga walichinjaga nani? Walichinjaga ng'ombe. Kipindi kile mlikuwa mna jambo gani?
Kuna ambacho kwa Marumo.
Mkoja mbona kwa Marumo mkachinja ng'ombe? Basi mimi na imani hili itakuwa la kwetu wenyewe. Sisi ka ng'ombe ketu kamoja kaweze kutushinda.
Unaona?
Tunafanya sherehe. Na hiyo kwa timu yoyote ambayo itabahatika.
Hawezi kuongea,
Yaani cha msingi ni kimoja tu, ni kwamba yani leo ndo leo.
hajui chochote kinachoendelea.
Sasa sisi kama wana Yanga, sisi tuna slogan yetu ambayo tunasema kwamba tuna kaimbo ketu kama leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo Kivumbi naje.
Leo, leo ndo leo, leo leo, leo ndo leo,
Sasa kwamba hii kivumbi, kwa hiyo soda yako siwezi kunywa.
Wamekunywa. Solidarity forever.
Forever.
Kwa hiyo tunakunywa tu.
Kwa hiyo hii hapa sasa iende kwa wote. Iende South na iende Cairo.
Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah timu zetu zinaenda kuvuka.
Hivi mzee Mashuka. Hivi Cairo ndio ulikuwa mji wa Firauni mwenyewe kabisa, Farao.
Na ndio bustani ya Eden.
Pale ndo alipotokea.
Na ndio bustani ya Eden.
Na ndo bustani ya Eden.
Na ndo Musa.
Yani pale ndo Eva alikula mti wa katikati.
Na ndo
Ndo pale ilifanyika lile tendo.
Na ndo Musa alipiga bahari ikagawanyika na kuwa nchi kavu.
Pale Misri.
Kwa hiyo hata Simba leo.
Ndio maana wale Waarabu wakifikaga nusu fainali wanabadilikaga.
Na ndio maana
Umeona eh?
Kwani hivi subiri, eti kati ya Ahali na Mamelodi Sundowns nani anaweza kawa na miliki mkwanja?
Ahali.
Ahali.
Unajua nani Mamelodi naye.
Mamelodi kwa wachezaji wazuri.
Kwanza sikilizeni niwaambie. Ujue sometime wenyewe mna vinani tu hivi vilabu kwa sema sio mikwanja sio nini. Ujue hela haichezi uwanjani. Hela ingekuwa inacheza uwanjani wakina Ronaldo angekuwa wafungu.
Mama, tunaomba pilau la ushindi. Tunaomba pilau la ushindi leo.
Ushanielewa? Kwa sababu wewe uangalia kwamba Neymar alinunuaga shilingi ngapi?
Tuongezewe. Mama, tuongezewe pilau la ushindi au kile chakula cha wanaume wa daa.
Neymar. Neymar anaenda PSG pale alinunuliwa shilingi ngapi?
Mabilioni ya hela.
Mabilioni, lakini simu siku inafungwa.
Yeah.
Kwa yani mpira ndo unacheza mguuni na kwenye kichwa, lakini hela haichezi. Yani ni mbwembwe. Zile hela mbwembwe tu.
Ila William, nikwambie ukweli.
Ula huko.
Ahali unajua mechi mliharibia hapa.
Nakubali.
Nani alipata nani nafasi ngapi Saido?
Saido kapata nafasi moja, mbili.
Mbili.
Mbili mbili.
Mbili, yani yeye na goalkeeper.
Alafu nani yule
Kibu.
Hiyo
Chama
Kibu kapata
Kanuti.
Kibu.
nafasi moja. Kinani Ngoma kapata nafasi moja.
Ngoma. Na.
Huyu Onana kapata yani clear chance.
Ngeonana.
Sawa.
Eti kapiga kishalobalo.
Kwa hiyo ina maana kwamba
Bwana, naomba hilo jungu la ushindi. Bwana, hili ni jungu ushindi.
kwa hiyo Simba
Hivi vyakula wanapendaga
Sasa
nasikia Simba kama ana
sana wanaume wa daa.
tena wa Kinondoni.
Maji na kachumbari.
Wa Kinondoni. Ngoja tuongeze kwanza hapa mambo.
Msikauke sana.
Sikauke sana. Mama, kachumbari hauna?
Weka rojo rojo.
Kachumbali hamna?
Dada Lili, unasemaje leo kuhusu Simba yako? Kuna kitu gani ambacho umekiona kwenye Simba?
Mzee Mashuka. Mzee Mashuka.
Vipi tunaenda kushinda?
Hebu tunaomba kachumbali.
Nataka nyama.
Mzee Mashuka.
Eh?
Kwa hiyo William, kama Simba ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwa timu kubwa kama Ahali yenye makombe 12, na maana basi Simba naye ni kubwa.
Mm. Mm. Eh.
Na maana kwamba inatusubiri tunakuja kiuzalendo.
Simba kubwa. Eh.
Na mimi Yanga nikiangalia nilivyokuwa nacheza na nani?
Mm.
Na Mamelodi.
Na Mamelodi.
Eh.
Mzize alikosa nafasi ngapi? Hapa na hapa.
Mbili.
Mbili ilikuwa 1 against 1 ile.
Sasa huo mpaka nini? Huo ni uoga wa kwamba anacheza na Mamelodi au ni nini imekuwa tatizo?
Eh. Yani kwa timu zetu hizi kuna kitu kidogo tu ambacho kama tutakiboresha.
Ana kitete.
Mm.
Ujue shida ni kwamba kitu kimoja, kwamba sasa hivi uoga tushaachana kuwaziogopa
Sheta.
Nimeshawacha.
zile timu ambazo zinasajili kifedha zaidi.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi sisi tunajua kabisa kwamba yale ni zile ni pesa tu.
Ule sasa mbona uli?
Mm. Shetani wa Yanga kwako chips si ni matunda?
Kwangu ni matunda. Mimi nakulaga chapati 10.
Eh?
We.
Nakula.
Mm.
Sasa hapa hebu kwa hiyo ina maana sasa hivi mimi nasema hivi, ye wana Yanga,
Mm. Mm. Wana Simba.
wana Simba, wachezaji kama wachezaji inabidi wakae wenyewe kama wenyewe.
Naam. Mm.
Jamani
Mm.
Mbona wanakaa?
kwa mfano kama Yanga waseme bwana,
Mm. Mm.
hapa tunataka tuvuke tuende nusu.
Mm.
Finali.
Ina maana kwamba hii ahadi ya kwenda nusu tunayo sisi.
Mm.
Jahazi tumelibeba sisi. Simba wakae nao waseme, yani wakofoa wakina Saido wakina nani, wakae waseme jamani tumeruhusu goli moja nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Hapa inabidi tufanye kitu. Kwa hiyo inabidi tujitoe kwa udi na uvumba.
Unajua William, tukiongelea kisoka.
Mm.
Tuongelee kinini?
Kisoka.
Kisoka.
Mm.
Simba au Yanga mpaka tuingie nusu finali. Inabidi Simba au Yanga wavunje mkataba wa mchezaji mkali, Ahali ambaye atakuwa ni mkali, wavunje mkataba.
Mm. Mm.
Lakini tukisubiri wamalize, nusu tutaisumbukia.
Mm. Mm.
Hilo engineer alikuwa ashalifikiria.
Ah, unaongelea wachezaji wenye quality ya kutuvuka
Yani kama Ahali ni mkali mshambuliaji, yani wavunje.
Kama wanavyokuja kutuharibia kwa walivyokuja kuharibu kwa nani? Kwa Miquissone.
au
Ndio.
Wanaharibu
wanapomtaka Mayele
Wao
wachezaji.
vile.
Hivi ishawahi kutokea kwa Simba wala
wanapomtaka Mayele.
Mm.
Yanga? Haijawahi kutokea.
Ah, sisi ni kwa sababu ya hela, bajeti yetu kidogo ya namna ya usajili.
Hajawahi kutokea.
Yanga ana hela bana.
Bwana sikiliza bwana, sio kwamba Yanga serikali ina hela.
Hela ipo.
Wewe unafikiri tukifanya kuwekeza na kwaje? Kwa sababu ukiangalia tuna madini mangapi sasa Tanzania?
Tuna madini mangapi?
Tanzania inaliliwa na watu.
Mm.
Madini tunayo.
Mm.
Mbuga za wanyama tunazo. Mlima Kilimanjaro tunao. Alafu leo huyu je useme kwamba si wa Tanzania tuna hela? Wao wakina nani mpaka sisi tuanze kuna nini?
Kwa hiyo
Tuna uwezo wa kufanya lolote lile ambao wao wanalifanya.
Njoo, njoo.
Si wenyewe kuvunja mikataba ya watu tunaweza.
mm.
Isipokuwa kwamba sisi tusimame imara, janja janja ndo tuache.
Kwa pia ombi letu kwa serikali wazisaidie sana
Wewe
Njoo ule, njoo njoo
vilabu vyetu.
kwa mfano ukiangalia, sikiza nikwambie, ukiangalia Mangungu alimleta Manzoki kwa ajili ya kuja kufanya kampeni.
njoo. Njoo faje.
Watu tunatafuta mchezaji wa ajili ya kucheza mpira, unatuletea kwenye kampeni.
Njoo kae.
Hilo ndio jambo ambalo hatulitaki. Ushaelewa?
Kwa hiyo fitina za mpira inatakiwa ziachwe zile, yani yule mambo ya siasa kwenye mpira.
Sema sema subiri niongee kitu.
Yaani siasa kwenye mpira tu tuuache.
Tanzania kama Tanzania duniani tumekuwa wa kwanza. Nitaongelea kivipi? Na wa pili kidabi. Tukiangalia mpira nje ya uwanja kwa mashabiki duniani,
Nini? Nini babu?
Lili, unaionaje timu yetu?
timu zingine zishamaliza ziongelee mpira. Kwa hiyo Simba na Yanga duniani tumekuwa wa kwanza nje ya uwanja.
Timu sasa jamani, inaenda kufunga mbili huko.
Vipi?
Kwa hiyo na maana mchezaji yoyote wa Afrika akisajiliwa Yanga anakuja kutafuta jina.
Lili. Mm. Wewe unaongea sana kwa sababu umeshiba.
Subiri.
Tumsikilize mpishi wetu kwanza. Dada Lili, vipi unaonaje Simba au Yanga? Unaonaje? Kuna kitu gani ambacho unakiona?
Kwa Simba sisi tunaenda kuwapiga mbili.
Eh. Simba tunaenda kupiga mbili Mwarabu kwake pale.
Mapema sana.
Aha, na ndugu zetu hawa wazee wa supu. Au waoni? Hakuna habari nao.
Hapana.
Unajua siku hizo nikwambie.
Mimi sio mzalendo.
Kwa Lili, ah, wewe uzalendo una.
Hapana, maana si juzi walitucheka hao.
Eh, tumefungwa moja.
Sasa sisi tuna uzalendo.
Eh. Kwa hiyo sisi tunakula tunashiba, tunaenda kuishangilia Simba yetu.
Mapema sana.
Eh, bwana mpishi anasema kamati ya roho mbaya. Ndio maana hata pilipili amezidisha.
Hivi huyu dada duniani anaweza kawa mtu wangapi kwa uzuri?
Eh? Wa pili.
Wa sita, Beyonce wa 30.
Eh. Eh.
Kula bwana.
Kwa mi kwa upande wangu bwana, na imani timu zetu zinaenda kuvuka, japokuwa mechi mzee wa mashuka sio mechi ya kawaida, ni mechi ngumu sana.
Ila lakini Lili anaongea, lakini anajua kabisa kwamba Yanga anapiga mpira.
Mm.
Yeye anasema anaongea tu kwa ajili ya kufurahisha keki. Mimi najua.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh.
Lazima mfungwe.
Eh.
Yanga afungwe na Mamelodi.
Sasa ndio maana chakula sio kitamu.
Wewe
Ndio.
Ndio maana chakula sio kitamu alichopika.
Mm.
Huyu mpishi huyu sio.
weka hadi.
Ha? Huyu naye anataka anifanye mimi niwe zao lake.
Weka hadi kama aweka hadi.
Weka hadi.
Ah, we hapana.
Weka hadi.
Weka hadi.
Mimi sio zao lako.
Usipofuzu.
Tuje tule chakula tena baadaye.
Weka hadi.
Weka hadi.
Mimi aweka hadi nimuoe bila mahali.
Zao la we ush.
Nimuoe bila mahali. Mimi shetani namuoa bila mahali. Yaani unabeba mizigo na kuja ghetto. Ndio weka hadi.
Ah, we hapana.
Wewe ndo unabeba unakuja huku.
Usinilazimishe niweke ahadi.
Eh.
Sasa nasema ya nini mimi siwezi kumpasua Mamelodi Sundowns kwake
Hawezi
Mm.
leo.
kunipasua.
Mm.
Basi weka hadi.
Hawezi. Ah, mimi siwezi kuweka ahadi.
Tukimpasua.
Ahadi aweke shetani.
Ah, tuwekee tuje tule baadaye usiku.
Basi ndo kaweka hadi kwamba akinani anakuja kuoa bila mali.
We, kwani aniwekee mimi ahadi mimi mke wake?
Au hadi aweke nyimbo hapa nichezee. Aweke tu nyimbo nichezee tu.
Ati aweke nyimbo afu eti nimchezee.
Sasa sisi ndo nani?
Mm.
Ah, we kuwa na adabu kijana wewe.
Eh.
Jamaa.
Eh, kwa hiyo mimi kwa upande wangu mzee wa mashuka kwa kutumia kwa kutumia pilawili,
Mwana uimbe. Muangalie huyu naye wa Yanga.
Eti kuna msanii wa Yanga.
kwa kutumia pilawili ngoja atatuimbia
Mbona watu wa Yanga tunawaalika wanakuja kuimba?
watu wa Yanga.
Wanaalikwa wanakuja kuimba. Wawe na adabu.
Kwa
Usitawale ugenini.
Kwa hiyo mzee wa mashuka, mimi kwa upande wangu na imani sana na timu zetu zote mbili.
Naomba maji. Unakuja kutawala ugenini. Ah, ninayo.
Ndio.
Tukitanguliza dua kwanza, nataka tupeleke dua. Unajua tuko mbali na nyumbani, timu iko mbali na nyumbani.
Chako kwa
Sisi tutatumia kuangalia kwa njia ya television.
na ndo hapa sasa hivi inabidi tukae kwenye dua ili tuiombee Bwana tuongoze kwa dua ili tuiombee
Sogea huko shetani na yeye akae.
Shetani utaenda kutuongoza dua au mimi tu
timu yetu.
Si Muislamu shehe.
nipitishe dua ya kuombea timu zetu?
Ngoja niombe dua.
Tuombe dua kwa ajili ya timu zetu zote mbili.
Nitaomba kwa dini zote.
Sawa.
Ee Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi.
Amen.
Amin.
Ukaumba viumbe vyote.
Amin.
Amen.
Wewe ndio Mungu, uliumba dunia, ukaumba ardhi, ukaumba kila kitu.
Amen.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi ngazi za chini na za juu,
Amen. Amen. Amen.
Amin.
uwabariki, uwape afya.
Amen. Tunasali, tunasali,
Naomba timu hizi mbili.
Sasa ndo naendelea kula kidogo.
tunasali, tunasali.
Naomba timu zote mbili.
Tunasali.
Yesu wangu.
Dua baadaye bana. Dua baadaye bana.
Muda wa kula kwanza.
Kuomba.
Aha.
Nyinyi wa Simba.
Dua baadaye bana.
Eh.
Unajua Mwenyezi Mungu hawa anasema kula kwanza.
Mm.
Wewe mbona huyu?
Sasa mpishi wetu sasa huyu dada anaonekana dada wa daa.
Vijiko mpe kingine.
Maana si wazee wa mkoani, huwezi ukanilisha mimi kwenye kijiko nishibe.
Hapo sasa.
Mimi nataka nikate tonge. Kwa hiyo
Wewe unafikiri unapotaka kwenda kukutana na Mamelodi unakula kwenye kijiko?
Mamelodi ilivyokuwa balaa, wakina Peter Shalulile. Baka
Achana na
William nani?
mwenyewe si unaona msosi anaokula.
Yaani hapo inabidi unaunganisha na kiazi.
Wakina Marcelo Allende.
Wewe muulize huyu hapa anatoka.
Unaunganisha na kiazi pia.
Huyo mwambie leo anatoka.
Dada jini la Yanga, jini la Simba.
Eh.
Sasa huyu shetani wa Yanga, wewe jini la Simba. Vipi?
Vipi? Vipi? Vipi unatoka leo?
Lazima nitoke.
Mimi na
Ila Yanga hamna kutoka.
Unataka utoe ahadi?
Huyu hapa kula pilau.
Unataka utoe ahadi?
Unataka weka ahadi.
Weka ahadi.
Weka ahadi.
Unataka utoe ahadi?
Na serikali isiingilie.
Yanga hawezi akatoboa.
Weka ahadi.
Hapo ikitoboa.
Kwa nini? Yanga hawezi, labda yani Yanga wakitoboa labda wabadilike watoto wa kiume au wa kike ndo
Toba!
Jamani.
Sasa kama naona sasa hivi uzalendo unaenda pembeni. Sasa hivi inabidi tuanze kutibuana. Sasa hivi na kwamba na mimi mwenyewe naongea sasa. Naongea na yani naweka ahadi. Naweka ahadi. Na serikali si Simba kitoboa, labda toboe pua.
isiingilie.
Toboa wewe, ndio. Mimi nitakuwa kwanza kutoboa.
Yaani Simba akishinda, labda Simba atoboe pua.
Tunawapiga.
Kwa hiyo ikishinda Simba tunakutoboa pua, tunakuwesha kieleni.
Yaani mimi nitaenda kununua kabisa na kuja na kutoboa.
Na serikali
Na serikali isiingilie.
Tupasue simu. Mambo ya simu mbona umeacha?
William. William, mimi naweka ahadi. Naweka ahadi. Na tonkapo yo batatu na mamawe. Namwambia hivi Simba leo akimbomoa nani?
Ahali.
Nani? Ahali. Mungu wangu, Simba kwa kikosi chake Shabalala alivyo mbovu. Naomba shabiki wa Simba wanunue maji ya baridi. Yale yanayokaushia maiti. Walivue nguo zote. Wachukue kwenye kidoa nimiminie maji ya baridi. Baridi kabisa.
Barafu yale.
Au anikate mashine.
Umerudia hiyo?
Hamna mashine sijaiweka. Sijaweka mashine, sijaweka.
Imeenda.
Wanarekodi.
Imeenda hiyo.
Unajua hapo
Hawarekodi hiyo. Haijaenda.
Haijaenda.
Hawarekodi.
Nitaweka TV hapo tuangalie.
Mwanangu kuna dada aliminya mashine ni huyu. Aliingiza mashari, nyonga mashine mwanangu akakamata korodani mwanangu.
Umezidi ahadi zako ndugu yangu.
Si ulitoa ahadi wewe mwenyewe. Kwa lazima
Na serikali unasema isiingilie.
Kwanza wewe jini la Simba ulikuwa ambao umechelewa.
Kama
Amechelewa.
Ujue sasa watu kama ndio maana hata mbinguni atakuja kuwa wa mwisho. Sawa? Yaani wewe una kuchelewa kwako au ulikuwa na mambo yako unayafanya ile kwa ajili ya ushindi.
Lakini mzee Mashuka. Kwa
Ujue, sikiza nikwambie shetani. Si ujue sisi tunaika uzalendo lakini wao wanaukataa uzalendo. Sasa kwa sababu gani wanaukataa uzalendo?
Shida kubwa mnatokea uzalendo kwa Masanga.
Kwanza nyie ipo hivi.
Ngoja kwanza. Tuongelee kindani kwanza maendeleo ya soka. Kwa mfano tukiangalia da Young Africa timu kubwa. Kiwanja ndo tunataka kukijenga na Simba.
Mjenga wapi kiwanja?
Si Jangwani.
Pale Jangwani,
Injinia kashaanza kazi.
Pale Jangwani umepita mto ngoja tuende pole pole.
Subiri kwanza.
Pale Jangwani umepita mto gani pale? Pembeni.
Nikwambie.
Pembe, twende tu kwa fact.
Ndio tunaenda kwa fact. Si ndio? Yaani pale Jangwani unapopaona pale.
Ule mto uliopita pembeni mto gani?
Ndio si mto Msimbazi.
Sasa kinachosababisha mafuriko ya Jangwani ni kujaa kwa mto Msimbazi. Kwa hiyo Ally Kamwe ajifunze kuogelea. Atakuwa kama samaki anapoenda ofisini.
Au tumtafutie boti kabisa.
Hebu ngoja, hebu labda tufanye kitu kimoja. Unajua hapa tuko wengi tunaongea na nini? Kuna watu wanaweza kaa na maneno ya kibusara sio. Ndugu yangu una jambo gani kwa nani?
Mimi nilikuwa nataka nianze mimi busara yangu. Au mimi mniamini kwamba ni mzee.
Wewe bwana, tukua kwanza
Yanga kwenye ushindi wa leo ana option mbili. Mamelodi ana Yanga ana option moja, Mamelodi ana option mbili. Leo Mamelodi ana option ya kushinda kwenye dakika 90 au kushinda kwa penalty kwa sababu ya ubora wa Ronwen Williams. Kwa hiyo tule pilau Mashuka, tushibe vizuri, baadaye tunaweza tukashindwa kula baada ya matokeo ndugu yangu. Sio unanielewa? Bwana tunaye hapa Blazameni. Msanii wetu wa Yanga baada ya kushiba pilau sasa kuna vitu vinataka vimtoke.
Nyimbo zinaanza kutoka.
Nyimbo zinaanza kutoka. Hata shetani alikuwa anaumwa.
Hata shetani alikuwa anaumwa.
Hata shetani alikuwa anaumwa baada ya kushiba.
Sio baada ya kushiba, baada ya kuona msosi
akapona. Kwa hiyo tunaye Brother Man hapa naye baada ya kushiba nyimbo za Yanga zinaanza kuja. Huyu anaweza akatunga nyimbo hapo hapo. Tulipokuwa tunakula ameshatunga nyimbo tayari.
Ya Yanga lakini.
Hiyo hapo nyimbo isikie.
Ila mashabiki wa Simba msinichukie bwana. Asaba tunaimba pamoja au sio? Nikisema Yanga kimataifa, we Yanga ndo baba lao. Mtikia Yanga ndo baba lao. Zifike hizi taarifa mpaka kwa machawa, au sio? Yanga kimataifa, Yanga ndo baba lao.
Zifike hizi taarifa mpaka kwa machawa wao. Yanga kimataifa.
Yanga ndo baba lao.
Zifike hizi taarifa Nauliza nani nani asijua kama Yanga mabingwa mabingwa.
kwa machawa zao.
Nauliza nani nani asijua kama Yanga mabingwa mabingwa. Tena tunashaka soka tunasakata, yani kimataifa tumeshafika. Nauliza nani nani asijua kama Yanga mabingwa mabingwa. Au sio? Ndio kwanza tunaanza, au sio? Ehe. Bana, wanangu wa Simba. Nimesema sasa msinichukie bwana.
We piga.
Okay.
Nipo hapa mnakuwa. Atakaye kuchukia huyo.
Okay. Minuno ya kazi gani wakati si majirani? Matokeo uwanjani ili ni soka tu.
Hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo atende kushinda hiyo
Tunasubiri ya Simba.
Hiyo nyimbo bwana, hiyo nyimbo ingeimbwa baada ya ushindi. Kwa sababu bwana
Okay. Mimi Yanga damdamu.
Ah, huyo ni Yanga. Sasa niwapigie niwapigie kitu cha Simba.
Sikiliza nikwambie.
Hivi Dudu hujai kama mimi
Mwache basi aimbe.
Okay. Sikia. Nye mnipige na mniue, Yanga siami. Nishasaini mkataba kwa toto wa Jangwani. Nye mnipige na mniue, Yanga siami. Nishasaini mkataba kwa toto wa Jangwani.
Aje afanye vitu vyao.
Nye mnipige na mniue, Yanga siami. Kula bia choma nyama, Yanga kashinda.
Kuna pilau hapa.
Okay. Kula pilau, kula ndizi, Yanga kashinda. We Yanga mabingwa.
Yanga.
Nani anayepinga?
Ngoja niwaimbie nyimbo hapo.
Ujue Simba wana msanii huyu Labda na sasa anataka kuibuka wa pili.
mmoja. Tundamani.
Ni Tundamani.
Ilemani.
Una uhakika kama yupo mmoja?
Kwa sababu ndo aliyeimba kwamba mwaka wa mwaka robo tumechoka wimbo wa mwaka robo. Hakuna mwingine aliyeimba zaidi ya yeye.
Basi sikiliza, subiri. Naimba kidogo.
Naimba wa Yanga na Simba tuwe tuna fair.
Ngoja kwanza.
Tuwe tuna fair kidogo.
Sikiliza.
Unanipigia biti vipi? Unanipigia biti eh? Safi safi. Nalinga kamediali na Simba ina watu. Nalinga kamediali na Simba ina watu. Azamu ana nizamu kamshika chuchuma iwetu. Azamu kilichotokea siku ile. Azamu ana nizamu kamshika chuchuma iwetu.
Huyu kakosea yani mimi na hii mix. Sasa mimi nampa yenyewe. Nalinga kamze mpili yangi na watu. Nalinga kamze mpili yangi na watu. Azamu ana nizamu kamshika chuchuma iwetu.
Mai wetu twende.
Huyu kaimba remix imekataa.
Sasa mzee Mashuka.
Remix imekataa.
Nimalizie. Eta nimalizie.
Azamu mai wetu alioshika chuchu.
Sasa
tarehe 17
alikushika chuchu.
Sasa sikiliza.
Wewe ukutoa sasa kushika chuchu.
Alishika chuchu moja
pamoja na kuailisha tarehe na
Ngoja niwaue.
Bwana
Twenzetu.
Mashuka.
Oi.
Kuna mvua inanyesha ujue Simba.
Oi hapa mwana.
Anaenda kuunguruma.
Ile michezo ya ndele kende kubana kwenye mechi hatuwezi, tunachojua mastreka nyavu kuchana kwenye mechi iwe mechi iwe mechi. Ile michezo ya ndele kende kubana hatuwezi kwenye mechi iwe mechi, tunachojua mastreka nyavu kuchana kwenye mechi iwe mechi iwe mechi. Yanga kimataifa, Yanga ndo baba.